Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ametaka ifikapo Juni 17 kumaliza ujenzi wa soko hilo kabla ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa.
Sijaridhika sababu muda niliotoa hamkuumiti. Lakini nimeridhika sasa kutokana na nini? Naona hii kazi inayofanyika hapa. Kwanza wa design panga ni nani? Nani wa design pale? Consultant yuko wapi?
Forward Alfred.
Nimeridhika seriously, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimeridhika na hii design hii hapa. Kama mmefanya jambo lingine mbadala kwa kupunguza gharama, hapo ndo lakini otherwise ningekuta hii kazi mko na design ile ile ya mwanzo, lakini mpaka leo bado kazi haijakamilika, nisingewaelewa. Moja. Kesho tunaenda tarehe 1. Mmesema zimebakia asilimia ngapi? 5. Tarehe 20 mwezi wa ngapi? Wa 6. Sawa? Tarehe 20 mwezi wa 6 manake bunge litakuwa limeshavunjwa. Mungu akijalia. Mimi sitaki bunge limevunjwa kabla nini jengo hili halijaisha.
Suleiman Jafo amemtaka mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare na meya wa manispaa hiyo Pasco Kihanga na mkurugenzi wa manispaa hiyo Bi Sheila Lukuba kusimamia mapato na kuona mabadiliko makubwa katika manispaa hiyo.
Na kitu kingine sasa, fanyeni utaratibu wa kusimamia mapato. Inawezekana reporting ya mwanzo ya ukusanyaji wa mapato na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mkurugenzi, sasa hivi nakusanya kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri, kwa siku tunakusanya milioni 5 sasa.
Mwanzo kabla hajakabidhiwa milioni ngapi?
Walikuwa wanakusanya milioni 3, 2.
Ndio maana niseme kwamba Watanzania watu waache wizi. Kwa nini mwanzo ilikuwa nakusanya milioni 2, milioni 3, taarifa inakuja yenyewe, si mlikuwa shareholder?
Ndio.
Kwamba nina asilimia, mnagawana kwa asilimia. Kwa hiyo manispaa mlikuwa mnajua kwamba kwa siku mnakusanya milioni ngapi? 2 au 3. Leo hii mmekabidhiwa nyinyi mnakusanya milioni 5. Hizi milioni 2 ziko wapi? Inawezekana watu tukafanya uchunguzi, watu wakafungwe. Haiwezekani watu mwanzo wanadeclare wanakusanya shilingi milioni 2, alafu nyinyi mmepewa stendi mnakusanya shilingi milioni 3. Bila Mheshimiwa Rais kuwapa nyinyi hiyo stendi, ina maana milioni 2 zisingetambulika. Ndugu zangu, watu waache tabia ya kufanya kazi ya wizi. Mheshimiwa Rais anahangaika, lengo kubwa ni kwamba watu wa Tanzania wasonge mbele. Kwa hiyo manispaa, endapo Mheshimiwa Rais, na tena watu wamechelewa kufanya kiburi. Rais ametoa maelekezo pale, karibuni watu mwaka mzima, miaka miwili hawajakabidhi stendi. Leo nyinyi mmekabidhiwa ndani ya mwezi mmoja variation milioni 2 kwa siku. Milioni 2 kwa siku kwa mwaka mzima ni kiasi gani? Kwa mwezi ni kiasi gani? Kwa mwaka ni kiasi gani? Kwa hiyo ina maana msingi kabidhiwa ile stendi, ina maana saa hizi kila mwezi watu wanapiga milioni 2 bila kujua. Na nyinyi shareholder mnaambiwa kwamba tunakusanya milioni ngapi? 3. Sasa mkurugenzi, kazi yako kubwa sasa kuhakikisha tunataka nikisoma taarifa ya mapato nione sasa kuna tofauti ya manispaa ya Morogoro. Sasa swala zima la mapato linafanyaje? Limeongezeka kwa sababu stendi imesharudi kwenu. Endeleeni kusimamia, lakini angalieni wale wadau wenu wote wafanye kazi kwa urafiki na furaha zaidi. Hatutaki watu wafanye kazi na frustration. Wekeni misingi mizuri, taratibu nzuri. Stendi ile iko chini yenu, soko hili litakamilika litakuwa chini yenu, wafanyabiashara hapo warudi. Tunataka tuone manispaa ya Morogoro sasa inakuwa na uwezo mkubwa wa kukusanya mapato zaidi. Otherwise by tarehe 17 kazi hapa imekamilika. Nawashukuru sana jamani.
Katika ziara yake mkoani Morogoro, Jafo pia alitembelea katika stendi ya daradara na amepongeza hatua ya ujenzi ya stendi hiyo na kusema kuwa imejengwa kwa umahiri mkubwa na kuwa ndio manispaa ya kwanza mkoani Morogoro yenye stendi kubwa ya mabasi na stendi kubwa ya daladala.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mstahiki meya na viongozi wote, leo ni mara yangu nyingine nimekuja kukagua hii stendi, na nilikuja kukagua kwa sababu siku ile nilipokuja hapa nilipata kichefuchefu kidogo, lazima nizungumze ukweli. Sikuridhika na kazi siku ile nilipokuja. Kazi iko mwishoni, lakini mkuu wa mkoa nikwambie, katika stendi ambazo nimeridhika nazo na hasa katika ipichi ya kupaki magari na stendi zote nilizotembelea, hii stendi nimeridhika nayo. Naomba nizungumze.
Ili usipitwe na habari zetu nyingi za kitaifa, kimataifa pamoja na za kimichezo, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari zetu nyingi.
Moro Online Media, the total package.